Chaneli yetu kama ilivyokuwa kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali yanayoendelea. Tupo hapa na mama yake Hasani, Mama Hasani, mama mkwe wa Mama Hadija. Unajua saizi kuna kubwa zaidi linaendelea la yule jamaa kuwekwa msukule. Hatujaona hilo jambo likoje hilo. Ngoja tuongee na mama hapa, labda kidogo anaweza katuambia ni nini kinachoendelea tukapata kujua. Mama, habari ya leo?
Salama.
Upo poa?
Poa kabisa.
Okay, kuna hili jambo la mwenzako kukamatwa akiwa na msukule nyumbani. Kwanza umelipata hili?
Nimelipata.
Ulikuwa unajua kwamba yule kijana amewekwa msukule? Maana yake ulisema mkiomba msamaha yule kijana atarudi.
Nimelipata na kama kawekwa msukule, kwani ajabu ni nini jamani kuweka mtu msukule? Kuna kitu gani hapo nyie mnachokiona cha ajabu?
Naona ni uchawi.
Si tumemfundisha adabu. Kawekwa msukule na bado ataendelea kuwekwa tena. Mimi sioni hata ajabu hapo kwenye swala la msukule. Yaani sioni hata ajabu.
Ngoja. Shida ni nini mpaka mnaona mtu kweli bora akae tu msukule? Kuna kosa gani analokuwa amelifanya?
Mimi sioni ajabu swala la misukule, kumweka mtu msukule. Kwani shida iko wapi? Aliambiwa aje aombe msamaha, naona hajaja kuomba msamaha. Na si hatutaki hata aje mpaka aje kuomba msamaha. Hapo tushaanza na tutamalizia.
Ndugu wa yule jamaa aliyekuwa amewekwa msukule wamekuja juu kweli. Akina Latifa, Mama Latifa yule mlikuwa mnashirikiana kila siku, naye amesema hawataki tena, nyinyi ni wachawi. Hiyo haiwaumizi?
Haituumizi hata kidogo. Akipungua mtu kwenye chama hata haituumizi, ataingia mwingine tu, chama kitaendelea kama kawaida. Yeye kupungua yeye ndo anadhani kwamba sisi tutaumia kichwa. Hatuumii hata kidogo. Kwa hiyo yeye kama akajitoa ajitoe, sisi tunaendelea.
Kwa nini aliyewekwa msukule awe mume wa Hadija? Kwa nini asiwe Hadija mwenyewe ambaye alikuwa ndiye anaongea ongea? Mume wake hatujawahi kumsikia akiongea vibaya kwa lolote.
Tumemfanyia hivyo ili mwanamke ajifunze na aendelee kuongea zaidi. Anayefuata ni yeye.
Anayefuata ni Hadija.
Yeye aendelee. Hapo tunamuonyesha action. Si anamringia babake, sijui babake sijui nini, sijui nini, atamsaidia, haijalishi. Sasa sisi tumeanza na mume wake. Alafu tukiendelea tunaweza tukaanza na babake vile vile pia. Hatuogopi wala nini.
We kidogo wewe unanishtua ukiongea hivi. Mwenzako Mama Hadija tukimuuliza anakataa kata kata.
Hadija si muoga. Anaogopa nini? Anachokiogopa yeye kitu gani? Mtoto ana mdomo. Dawa ya kumfundisha mtu adabu ni nini? Unamuonyesha kwanza action.
Watu waliokuwepo eneo la tukio wakati yule msukule anatolewa wamesema kuna misukule mingine ipo pale Mama Hadija anaifuga.
Msukule mingine hamna.
Wanamsingizia.
Namsingizia tu. Sisi ndo tunajua kazi na tunajua siri nzito. Kwa hiyo hilo swala misukule mingine hamna.
Kuna siri gani pale kwanza? Kilifanyika kitu gani mpaka mtu anakaa vile amechanganyikiwa, amewekwa msukule, yani haieleweki eleweki. Nini kilifanyika?
Wewe unataka ujue tunapofanya mambo tu, siri za kambi hazitolewi babu. Tunazijua wenyewe. Ila mwanae Hadija yeye arudi aombe msamaha, mambo mengine yaendelee. Na kama atakaidi atafurahi na show.
Hii ndoa kuna dalili ya kuendelea kweli kama kuna mtu mmoja tayari amepungua?
Sasa kwani Malatifa ndo anaolewa? Hata akipungua yeye ndo anaolewa.
Haolewi.
Hadija si yupo ndo anayeolewa, Hasani si yupo ndo anayeoa. Sasa akipungua yeye kuna nini?
Naye alikuwa kwenye kamati bwana.
Sasa mtu akitoka kwenye kamati tunamtafuta mwingine anaingia mwenyewe. Sasa yeye ndo atuzuie, si ndo yeye ndoa ya mwanangu isifungwe. Huyo Mama Latifa kwa lipi haswa? Hebu uliza maswali mengine bwana.
Hiyo kamati nyinyi mnaiteje? Kamati ya ufundi au kamati ya harusi?
Kamati ya roho mbaya na harusi.
Kamati ya roho mbaya na harusi. Mnakiwasha tu.
Muda wote, saa yoyote, dakika yoyote.
Mtu akifanya nini ajiandae kabisa kuwekwa msukule kwenu nyinyi. Akishawakosea nini hapo ajuage kabisa muda wowote ule yupo kwenye adhabu, ajiandae na adhabu.
Akileta mdomo mdomo, yani akiingilia yasiyomuhusu, lazima atayapata. Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Ni kitu ambacho hatukutegemea kwa sababu wengi tunaowauliza wamekuwa wakikataa, ingawa Latifa alisema hapana, huyu Mama Hadija ndiye mchawi. Ni nani huo ni mkubwa kati yenu nyinyi katika kazi zenu, kati ya wewe na Mama Hadija?
Siri ya kambi hiyo. Hataki kumwambia mtu yoyote.
Yupi wanafanya maamuzi kati ya wewe na Mama Hadija?
Mimi na kila mtu ana section yake. Leo tunapanga hili, kesho anapanga mwingine, hivyo yani.
Tukikaa tunakaa tunapanga hili tunapanga hili, basi maisha yanaendelea. Tunachotaka sisi harusi tu iendelee, ifanyike. Wakikubaliana na sisi kwamba harusi ifanyike kiustaarabu, wala tumgusi mtu yoyote. Ila wakiendelea kuleta mdomo mdomo, cha moto watakiona.
Section ya misukule ni ya nani?
Wewe unataka kujua ya nani? Utajua tu ya nani, ya kwangu, ya Mama Hadija, utajua hapo hapo.
Mmetushangaza. Kwanza mlijificha wenzenu wakati wanatoa misukule kule.
Ah, kawaida tumejificha ndio. Wewe ulikuwa unataka tuonekanike?
Mtajificha mpaka lini?
Hatujifichi. Hatujifichi, tujifiche ili iweje? Sisi tupo, si kama hivi niko live, shida iko wapi? Wananitafuta kwa
Manake mama Latifa wenyewe wanasema wataliwasha muda wowote.
Wewe Latifa anajisumbua na yeye anafuata. Yeye ndo atakuwa ndondocha kabisa.
Haya, sawa Mama Hasani. Vipi maandalizi ya ndoa?
Maandalizi yako vizuri kabisa na yanaendelea vizuri. Mambo yanaenda kama yalivyopangwa, hayana umbambamba.
Na nini saizi kinachoendelea? Kwamba muda wote harusi inafungwa au ndo mnakaribia kufunga?
Tunakaribia kufunga, muda wote tutawaambia, bado kwanza kidogo. Maandalizi tunamalizia malizia.
Jamani, mambo haya ni mambo ambayo hatukuyatarajia kwa muda mfupi namna hii. Kwa yule msukule atarudi katika hali yake au itakuwaje? Kwa sababu wale ndugu zake wamemchukua tu na tunamwona yupo katika hali mbaya.
Ndugu zake wao si wamemchukua, wameenda kumpeleka sijui wapi, wanaenda kumtengeneza. Basi subiri akirudi tujue amekaa vizuri au bado. Si wamemchukua ndugu zake, wanasema wanayaweza, basi waende naye wakamfanye wanavyofanya wao, wanajua wao, sisi hatutaki kujua. Sisi tushamaliza kazi, basi tunakaa tunatulia, tunaendelea na mengine. Hayo mambo ya misukule sijui manini, mimi sitaki hata kuyajua tena. Nishamaliza kazi, basi nimekaa nimetulia.
Sasa mmefanyaje uzembe mpaka msukule ukaonekana? Kwa sababu si unajua misukule huwa inafichwa.
Tulitaka ajue huyo.
Yaani kumbe ile mmefanya tu makusudi.
Mwenye mdomo apunguze mdomo, amezidi mdomo.
Ke, rafiki yako, shoga yako, Mama Hadija atakuwa amepata wasiwasi, hana hata raha. Unamwambiaje kwanza? Neno moja mpe neno la faraja.
Namwambiaje mkwe wangu, ndugu wangu, rafiki yangu, wala usipate tabu. Wala usimuogope, usiogope nzi wala dudu. Weka kwa kutulia, harusi inafungwa kama kawaida na mengine yataendelea. Usimuogope mtu yoyote, sijui Mama Salama, sijui Mama Latifa, sijui Hadija, sijui nani. Usimuogope mtu yoyote, ndugu wangu, kaa kwa kutulia, unawiri. Ukikaa kwenye kiti chako kile cha harusi utulie, upendeze, unawiri. Hatuogopi dudu wala mende.
Kazi ya misukule huwa ni nini?
Kula pumba.
Tumeukuta kweli unakula pomba.
Tamuongezea magunia mengine.
Okay, kama kuna neno la ziada ungetamani kulisema.
Mimi ninachosema ndio hivyo kwamba udugu wangu, mkwe wangu akae atulie, harusi ndio kama hivyo inaendelea, mipango kama ilivyopangwa, basi ndio hicho tu, asisikilize mtu yoyote wala nini. Mi nipo, mama mkwe nipo, nimetulia. Sema tukiwasha tunakiwasha tu.
Okay, ndio hivyo tunavyoelekea mwishoni. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.